Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili tuangalie kwa kina ni kipi ambacho kinaendelea katika sekta ya siasa. Inafika wakati tunapofuatilia mazungumzo ya wanasiasa tunashindwa penye tunajificha. Kwa nini nasema hivyo? Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais alikuwa akihojiwa na televisheni ya KTN akafichua siri kubwa kuhusiana na uongozi wa Rais William Ruto. Hayo ni madai kwa sababu, but I have not confirmed. Hayo ni madai ambayo yanaendelea kutolewa na Rigathi Gachagua. Naomba kuweka sauti ya Rigathi Gachagua vile amezungumza kuhusiana na uongozi wa Rais William Ruto, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio kwa sababu sijafika kwa studio. Nikifika nitakuwa naonekana tu kwa picha. Ikiwa unatazama hii kanda mahali popote ulipo, naomba ukaweze kutupia a like, na ikiwa hauja subscribe, consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Naomba tumsikize Rigathi Gachagua vile aliweza kudai kwa kutoa siri kubwa ya Rais William Ruto na kumwanika peupe kwa uongozi wake.
William Ruto issues instructions to cabinet. Farouk Kibet wanted to give instructions to Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua was elected by the people of Kenya alongside William Ruto. There is no way I would have allowed Farouk Kibet to give instructions to me. Farouk Kibet was trying to run my office, make appointments for people to come and see me, until I learned that Farouk Kibet was collecting money from people to come and see me, and I have nothing to give them in return. I don't fight anybody. He says that I was fighting Farouk Kibet. Farouk Kibet is not a small man. He is a co-president in this country. Farouk Kibet runs the government. Everybody reports to him. The Inspector General of Police, the head of public service, cabinet ministers.
Mmesikiza vile Rigathi Gachagua amedai kwamba msaidizi wa Rais William Ruto ambaye anaitwa Farouk Kibet ni kama rais wa pili katika taifa letu la Kenya katika uongozi wa Kenya Kwanza. Anasema ya kwamba is a co-president, yeye ndiye anatoa amri, na amedai kwamba alikuwa anataka kuongoza na kuchukua afisi yake ya Rigathi Gachagua wakati alipokuwa mamlakani, na kila siku anapokezwa ripoti kutoka Inspector General wa polisi. Amedai hivyo hata DCI wanaripoti kwake ili hayo yote yaweze kumfikia Rais William Ruto. Now, hayo ni madai yale ambayo Gachagua ametoa. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini Rigathi Gachagua anaendelea kuipiga serikali ya Kenya Kwanza na Rais William Ruto? Number one, Gachagua anataka kulipiza kisasi cha kisiasa. Gachagua anataka kuhakikisha kwamba maovu, unyama aliyotendewa na kusalitiwa kisiasa kwa kung'olewa mamlakani, naye atahakikisha ya kwamba Ruto naye ameisha kisiasa vile yeye aliweza kufikishwa mwisho katika sekta ya siasa. Ndio maana anaendelea kutoa madai ambayo ni ya kutingisha taifa letu la Kenya. Wengi wanaposikiza, wengi wanapofuatilia, matamshi ya Rigathi Gachagua ni ya kushangaza pakubwa. Kwa hivyo tunaendelea kushuhudia siasa za usaliti katika taifa letu la Kenya, kwa sababu Gachagua pia ameweza kutoa madai na kusema ya kwamba Mbolea iliweza kuachiliwa na mataifa mengine ili kufikia wakulima katika taifa letu la Kenya na kukabidhiwa mbolea hiyo pasipolipishwa chochote, lakini serikali ikaamua kuuza kwa shilingi 2500. Hayo ni madai yake. Kwa hivyo Gachagua is on a mission to make sure uongozi wa William Ruto umefichuliwa na kila jambo limewekwa wazi kujulikana kwa Wakenya. Number 2, Gachagua anataka kuhakikisha ya kwamba Ruto hachaguliwi tena kwa mara ya pili ifikapo 2027. Vile yeye yuko nyumbani, anataka kuhakikisha na Ruto ameenda nyumbani. Kwa sababu gani? Wao wawili au viongozi hao wawili, William Ruto na Rigathi Gachagua, walichaguliwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022, lakini sasa hivi Gachagua yuko nyumbani na Ruto akue nyumbani 2027. Vile anaendelea kuzungumza. Lakini Ruto ambaye ni rais wa taifa aliweza kusema ya kwamba ikiwa hatachaguliwa 2027 yuko tayari kwenda nyumbani na kupumzika na kufanya kilimo, kwa sababu hilo sio tisho kwake kwa kisiasa. Tumsikize.
Nikipita mtihani si mimi naendelea, si mtaniuliza maswali 2027, si nitajibu maswali. Nikianguka mtihani si mimi naenda kulima. Iko shida yoyote? This is a problem. Kuna shida ama namna gani, my friend? Tuko pamoja.
Mmesikiza Ruto amesema asipochaguliwa na Wakenya 2027 ako tayari kwenda nyumbani na kupumzika. Niliona aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi naye akisema ya kwamba Rais William Ruto hafai kuwa rais katika taifa letu la Kenya kwa sababu ya vile anaongoza, kwa sababu akadai kwamba Ruto ni mfisadi. Hayo ni madai ya wale viongozi ambao wameng'olewa kwa viti ambavyo wamekuwa wakishikilia. Lakini kuna swali najiuliza, mbona hawakuwa wanasema kabla ya hao kung'olewa? Lakini kwa Justin Muturi kidogo yeye alionekana mapema kutoridhika kwa serikali ambayo alikuwa anahudumia kama waziri na kama mwanasheria mkuu. What do you think? Madai haya yanaweza sababisha Ruto kutochaguliwa 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tutaendelea kujulisha mengi zaidi, na ikiwa you have not subscribed kwa channel yetu, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wa Omokenya TV. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asanteni sana, nashukuru. Tukutane baadaye. Tukutane.